Hili tukio la mauaji nimelipata muda wa saa 1:30. Alinipigia simu mtendaji wa kata kuwa kunipa taarifa kuwa wapo eneo la tukio kwenye uwanja wa Kotisi. Kuna mauaji yamefanyika, binti mmoja ameuawa, na walinipigia simu, walipata taarifa kuwa yule binti ni wa eneo langu la Rest Camp huku jirani na Lamboni Lodge. Muda huo huo haikupita hata dakika 5 nikapigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa wa Nkadaenda ndugu Kaimu, na yeye kuwa fanya utaratibu, kuna binti wa mtaani kwako ameuawa hapa, kwa hiyo fanya utaratibu kuwa inasadikika kuwa ni kwa mama mmoja anaitwa Mama Franci.
Matukio haya ya wilaya ya Masasi kwa kweli yanaumiza mioyo, kwa sababu kwa nini kila mara itokee Masasi mabinti wanauawa, lakini jukumu linalochukuliwa hatulioni? Kwa nini yanatokea mara kwa mara? Je, serikali inachukua hatua gani? Kwa sababu saa hizi watoto wa kike kwa kweli ni mtihani na huwezi kutembea naye. Sawa, wewe mzazi huwezi kumfungangia kama nilivyofunga nguo kiunoni kuwa nitembee naye. Sasa utakuta pengine akitembea mahali, basi utakuta tu utasikia tu ameuawa mahali fulani, pengine watasaulisha siku mbili tatu, nasikia tena binti mwingine ameuawa mahali fulani. Kwa nini itokee Masasi tu? Serikali inachukua jukumu gani? Kwa kweli tunaonewa wanamama hapa Masasi, wanamama na mabinti tuna maonevu makubwa na hatujui wanatufikiriaje. Tunaomba serikali kwa kweli itusaidie. Watoto wetu hawana amani, kuna kutembea pengine mahali mashughuli, wakirudi saa mbaya basi wanakamatwa, wanafanyiwa vitendo vibaya, wanauawa. Kwa hiyo tunaomba msaada huo tafadhali, kwa sababu kwa nini kila mara matukio haya yawe Masasi tu?
Tukio hili la Glory nimelipokea kwa huzuni, limeniumiza sana. Kwa hiyo asubuhi mimi nimeenda kwenye biashara zangu, nimerudi ndo nikasikia, nikapata tu taarifa kama Glory amekutwa sehemu fulani. Glory nilikuwa naye hapa, alitoka alihamia kwa rafiki yake. Kwa hiyo akawa anafanya maisha yake yote huko kwa rafiki yake. Lakini baadaye kwa rafiki yake akatoka tena, naona akaenda kwa rafiki yake mwingine ambako huko sikufahamu ni wapi. Kwa hiyo hadi hapo sijui mazingira yake alikuwa anaishije tena. Ila nafahamu tu alikuwa Mnazi Mmoja kwa shangazi yake. Kuwa na ugomvi wowote, alitoka tu mwenyewe nyumbani hapo. Naona kwa kuwa alijiona yeye ni binti ameshakuwa, alitoka tu akaenda kukaa jirani hapo na rafiki yake. Maoni yangu ni kwamba serikali tu ichukue hatua dhidi ya matukio haya ambayo yanatokea kila siku kwenye wilaya yetu ya Masasi.
Msingi Grolia Luoga ni mwanafunzi wetu. Na hizi taarifa za kusikitisha za kifo chake tumezipata leo asubuhi kutoka kwa watu tu ambao wanatufahamu na wanafahamu namba zetu za simu. Walitupigia na kutuambia kuna taarifa ya maiti imekutwa maeneo ya Mkomaindo, ni ya binti lakini inasemekana ni mwanachuo wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi. Baada ya kupata zile taarifa, tuligonga kengele ya kutaka kuwahesabu wanafunzi wetu kama wametimia, ingawa tuna utamaduni wa kugonga kengele kila siku asubuhi na kuwahesabu. Kwa hiyo tuligonga kengele na tukawahesabu wanafunzi wote na ikaonekana wanafunzi wetu wametimia kwa maana ya wanafunzi wanaokaa chuoni. Kwa ujumla chuo chetu kinakuwa na wanafunzi wa aina mbili. Kuna wanafunzi ambao wanakaa chuoni kwa maana wa bweni na kuna wanafunzi wa kutwa. Kwa hiyo tulivyoona wanafunzi wametimia tukapata mashaka, huyu mwanafunzi ni wa aina gani na imekuwaje? Lakini baadaye tukapata taarifa kwamba huyu ni mwanafunzi wa day na ni mwanafunzi ambaye ni mfadhiliwa wa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Vijana, Kazi na Watu wenye Ulemavu. Kwa Kwa hiyo ni binti wa fani ya ushonaji ambaye amefadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu na alikuwa amalize mafunzo yake tarehe 6 mwezi huu wa 12, hapo kesho kutwa tu alikuwa anahitimu. Usalama wa mtu ama mwanafunzi upo, tunazingatia, na kwa sababu sisi kama chuo tuna kanuni na taratibu, miongozo ambayo inatuongoza kuishi hapa chuoni. Kama unavyojua taasisi inakuwa na utamaduni wake, na sisi wanafunzi wanapokuwa chuoni tuna kanuni zetu, sheria za chuo. Kwa hiyo wanafunzi wote, awe wa kutwa, wa bweni, awe wa kozi ndefu, kozi fupi kama huyo, wanafuata taratibu za shule. Lakini akishatoka chuoni, maana ameinuka, hawa waziri mkuu wanaingia saa 9, wanainuka saa 12 jioni. Kwa hiyo miezi 6 yote wana huo utaratibu. Kwa hiyo akija saa 9 tayari yupo kwenye himaya ya chuo, sheria na taratibu za chuo zitafuata juu yake. Lakini akitoka, kwa sababu na mzazi anajua kwamba mtoto wangu ni wa day, anarudi nyumbani anakuwa chini ya himaya ya mzazi wake. Na huyu binti alikuwa, yani tuseme ana kama wiki alikuwa haripoti chuoni, mpaka mwalimu wake juzi alipata wasiwasi na kumpigia simu kumtafuta, akamuuliza mbona haonekani, na tuliwasiliana na mzazi wake. Mzazi wake akasema huyu ana tabia tu ya kuondoka nyumbani, anapotea, unamsema lakini anarudi, na hivyo yani inaonekana kama vile ana vitabia fulani. Unajua hawa vijana ni vulnerable, ni serikali imeamua kuwasaidia kuwatoa kule mtaani ambako wanahangaika na kuwaleta hapa wapate ujuzi ili wajiajiri, waachane na mambo yale ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo na huyu alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao wako kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo alipokuwa hivyo, tukawa tunamhendo, tunampa elimu kila wakati, kila wakati tunakaa naye, tunamshauri, mara anataka kuacha chuo tunakaa naye. Kwa hiyo alikuwa ni wa aina hiyo kwamba mara nyingi huwa tunakaa naye tunamshauri, anaanza utoro tunamrudisha. Kwa hiyo hata attendance zake pale darasani ni za kusuasua. Kwa hiyo kama hiyo wiki imepita yote alikuwa hajahudhuria, mpaka mwalimu akafikiria swala la kumpigia, akasema niko njiani natoka Mtwara ninakuja. Sasa tukajua jana angekuwepo darasani. Mwalimu nikamuuliza mwalimu wa darasa tena wa ushonaji, kamwangalia darasani. Alienda darasani akaulizia hayupo. Tukabaki tunajua labda anakuja leo chuo. Bahati mbaya asubuhi tunaamka na hizo habari za kusikitisha kwamba hatuko naye duniani tena katika mazingira kama hayo, amekutwa amekufa maeneo ambayo ya kutatanisha, amekutwa uwanjani huko amewekwa huko. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, sisi kama nidhamu tunazingatia wakiwa hapa chuoni. Kwanza niwaombe wazazi wenzangu, mimi pia ni mzazi, niwaombe wazazi wenzangu tuwe tunawaangalia vijana wetu. Hawa vijana wanahitaji malezi ya ukaribu sana. Tunaposema mwanafunzi anaenda shule kujifunza, akirudi shule na mzazi umfuatilie, kweli alienda shule, kweli amefika shule, kweli ana daftari, amejifunza nini, amejifunza. Lakini pia tuwe na pembe tatu ya ujifunzaji. Mwanafunzi peke yake kujifunza haiwezekani. Mwanafunzi anatakiwa kuwepo mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Hawa watu wakishirikiana vizuri, basi kuna uwezekano kwa hata kama sio kwa asilimia zote, lakini kwa asilimia kubwa kuweza kumnusuru huyu mwanafunzi. Sizungumzi hivi kwamba Mr. Luoga alikuwa hana ushirikiano. Mr. Luoga ni mtu ambaye anafuatilia sana taarifa za binti yake, na ndio maana hata nikagundua kumbe hata nyumbani binti alikuwa na shida kidogo, huwa na mambo mengine kidogo yenye shida shida, kwa sababu alikuwa anafuatilia, saa nyingine anapiga simu, Gloria yuko shule, si nini. Kwa hiyo alikuwa na ukaribu kwa walimu wa mwanawe, lakini pia hata kwangu, kwa sababu baba yake Gloria ni fundi muashi, na kuna kazi hapa tumewahi kufanya naye kama alitujengea kisima. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa alikuwa karibu sana na alikuwa anajitahidi sana kumfuatilia binti yake. Lakini wazazi wengine wa Masasi na jamii yoyote inayotuzunguka wajitahidi sana kuwaweka hawa mabinti na vijana kwa ujumla. Hii ni wiki ya kukemea na kuzuia unyanyasaji kwa mabinti na watoto na vijana. Kwa hiyo hili tukio kwa kweli limetusikitisha, limetuumiza na linatutafakarisha, sababu hatuelewi nini kilimkuta hasa mpaka anakutwa huko uwanjani akiwa umauti umemfika.
Majira ya asubuhi uliletwa mwili wa binti mwenye miaka 22 ambao uliletwa na polisi mochwari. Kwa hiyo tulifika kama taratibu za kawaida zilizokuwepo za kupokea miili, ilifanyika uchunguzi, ikabainika kweli ule ulikuwa ni mwili wa huyo binti mwenye miaka 22. Na kwenye uchunguzi kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimeonekana, alionekana ni binti ambaye ameingiliwa kulingana na uchunguzi ambao umefanyika.
Ni binti ambaye aliingiliwa, lakini hakukuwa na majeraha mengine ambayo yalikuwa yanaonekana kwa nje, kusema kwamba amevunjika, kwamba ana majeraha ya kupigwa au michubuko, kulikuwa hakuna hivyo vitu, isipokuwa tu kwamba vile viashiria vya kuwa ameingiliwa. Na kulingana na uchunguzi, lakini pia alikuwa na mapovu ambayo yalikuwa yanaendelea kutoka mdomoni. Kwa hiyo sasa, kwa uchunguzi huo, moja kwa moja tunaweza tukasema sababu ya kifo kulingana na mazingira aliyokuwa nayo pale ni kwamba ni kukosa kwa hewa ambayo inapelekea sasa hata mapafu pia na yenyewe yanakuwa yanajaa maji, na ndio maana zile dalili ambazo tunaziona pia za kuendelea kutokwa na mapovu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwenye zile purukushani, hatujui sasa ilikuwa ni kwa hiari au kwa vipi, lakini zile purukushani ambazo labda alikuwa nazo katika yale mazingira sasa yaliweza kumpelekea akakosa hewa na hatimaye umauti ukamkuta.